Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wa Radio Wapo FM. Ninayezungumza ninaitwa mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Lack wa huduma ya Strong Nation Ministry au Taifa Imara la Kristo. Kabla ya kuingia kwenye kipindi chetu cha usiku huu wa leo, tunayo furaha kubwa kama huduma ya Taifa Imara la Kristo kwa sababu yamekuwa ni maombi ya watu wengi wakitamani kujua ya kuwa wanatupata wapi na tunapatikana vipi. Sasa leo tumekuja na habari njema, na kabla hatujaingia kwenye kipindi cha leo, sikiliza tangazo hili kwanza, alafu tutaendelea.
Je, unatamani kukutana na Mungu kwa namna ya tofauti? Je, unahitaji neno la uzima, kufunguliwa na kuinuliwa tena?
Not by power, not by might, but by the Spirit of the living.
Huduma ya Taifa Imara la Kristo, Strong Nation Ministry, inakukaribisha kwenye ibada kubwa ya neno la Mungu, maombi na maombezi. Ibada hii itaongozwa na mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Laki. Kupitia yeye, Mungu ameachilia neno la uponyaji na mamlaka ya kukuvusha katika kila gumu linalokukabili. Njoo ukiwa na imani na hakika utarudi na ushuhuda. Ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 9 kamili alasiri. Huduma ya Taifa Imara la Kristo inapatikana Landmark Hotel. Ukishuka Ubungo Riverside, uliza Landmark Hotel. Ibada inafanyika ndani ya ukumbi wa Tanganyika 1. Kwa mawasiliano na maelekezo zaidi, piga simu namba 0757 27 42 20, 0757 27 42 20. Usipange kukosa Jumapili hii. Wahi mapema na mwalike na mwingine.
No limitations. We're getting bigger.
Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Taifa imara.
Taifa imara.
Taifa imara la Kristo. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpenzi msikilizaji wa Radio Wapo FM. Tunayo furaha tena kukukaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu. Kipindi kilicho hewani ni kipindi cha Taifa Imara la Kristo, ambako tutapata nafasi ya kuyatafakari maandiko matakatifu ya Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na atakaye tafakari maandiko haya pamoja na wewe usiku huu wa leo ni mimi mtumishi wa Mungu Reverend Sigmund Lack, muasisi na mwanzilishi wa huduma ya Strong Nation Ministry. Karibu tujifunze. Niombee ufahamu wako tunapoingia kuyasikiliza maandiko matakatifu. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya huyu msikilizaji. Asante maana umemkusudia aisikie sauti hii. Ninakuomba e Bwana, tumia sauti yangu kuzungumza naye. Yumkini kuna mahali anapitia na ametamani akusikie ukisema naye waziwazi. Nitumie e Bwana kumfikishia ujumbe wako, kumfikishia kile unachomweleza, kifunue kwake, kiweke wazi, ili atakapokisikia aweze kufahamu, aweze kuelewa, aweze kutambua ya kuwa Mungu hakika unasema naye. Na sasa kwa mamlaka ulionipa Ndani ya Kristo Yesu ninafunga roho zote za kishetani, roho zote za kipepo, roho zote za mpinga Kristo, roho zote za kutafsiri neno la Mungu kinyume, ninazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Fikra na fahamu zetu zikatiwe nuru, tupate kuelewa siri zilizojificha ndani ya maandiko yako matakatifu. Roho ya ufunuo wa neno lako Mungu ikawe juu yetu sisi tulioko hapa studio pamoja na huyu msikilizaji mpendwa wa kipindi cha Taifa Imara. Katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Sasa fungua na mimi kitabu kile cha Marko, Marko sura ya 4, tutaanza kusoma kuanzia mstari wa 35. Lakini ili tuifahamu habari hii vizuri na kuweka msingi vizuri, tutaanza mstari wa 33. Marko sura ya 4 kuanzia mstari wa 33. Ni habari inayofahamika na yamkini si mara yako ya kwanza kuisikia, lakini hebu leo tutege sikio kama vile Roho Mtakatifu analileta jambo hili kwa upya kabisa katika maisha yako. Tusomee pale.
Kwa mifano mingi ya namna hii
Kwa mifano mingi ya namna hii. Yes.
alikuwa akisema nao neno lake, kwa kadri walivyoweza kulisikia.
Amen. Unapoisoma hii habari, hii ni Marko sura ya 4. Niweke kipengele fulani cha kithiolojia kikae sawasawa kwa wale ambao wanapenda sana kujifunza maandiko matakatifu. Unapoisoma Marko sura ya 4, ni kipengele kimemegwa pia ambacho unaweza ukapata mwendelezo wake au mtiririko wake kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 13, lakini pia kwenye kitabu cha Luka sura ya 8. Unapounganisha sura zote hizi tatu, Mathayo sura ya 13, Marko sura ya 4 pamoja na Luka sura ya 8, utaelewa kwa makini kwa nini hapa imeandikwa ya kwamba kwa mifano alikuwa akisema nao. Hii ni siku moja ambayo tokea asubuhi Yesu alikuwa akisema na kusanyiko pamoja na wanafunzi wake, akitumia mifano kwa mifano, akieleza neno la Mungu limefanana na kitu gani, akijaribu kulifananisha na hili. Kuna mahali utamsikia akisema neno la Mungu ni kama punje ya haradali. Mahali pengine atazungumza mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu. Mahali pengine akisema ufalme wa Mungu umefanana na hiki. Kwa hiyo ni siku ambayo alizungumza mifano kwa mifano kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alikuwa akifundisha kwa mifano tu siku nzima. Ni moja ya siku kwenye maisha ya Yesu, siku aliyozungumza mifano mingi ndani ya siku moja kuliko siku zote. Na mifano yote alikuwa akiitoa ilikuwa na kiini cha kuonyesha neno la Mungu lilivyo na nguvu na lilivyo na uwezo. Sasa ukiunganisha injili zote hizi tatu, Mathayo 13, Marko sura ya 4 pamoja na Luka sura ya 8, kuna ambao wanatoka na mifano 11 tofauti tofauti, lakini ukisoma kwa haraka haraka ni kama mifano 8. Kuna ambao wanasema iko 11, kuna wengine wanasema iko 8. Siku nzima alikuwa anatumia kuelezea hii mifano. Sasa baada ya kusema hivyo, tusomee pale.
Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake,
Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake.
kwa kadri walivyoweza kulisikia.
Kuna kitu cha msingi pia kiko hapo, maadamu sio kwa ajili ya leo. Lakini unaona Yesu amezungumza nao, alikuwa na vingi vya kuzungumza, ila kusanyiko halikuwa na uwezo wa kuchukua vyote alivyokuwa navyo. Kwa hiyo alisema nao kwa kadri walivyoweza kusikia. Manake ni kama ambavyo na sisi tunavyokuletea maandiko haya tukiwa hapa redioni. Hivi tunavyovisema au haya ninayoyazungumza, ninayazungumza kwa kiasi tu, kwa sababu kuna vingi vinanisababisha nisiingie kiundani zaidi, na mojawapo ikiwa ni suala la muda tulionao hapa studioni. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetupa nafasi ya kwamba sasa hivi tuna mahali pa kukutana, sehemu ambayo kusanyiko la pamoja tunakutana kwa ajili ya kujifunza maandiko matakatifu na kuomba kulingana na maandiko matakatifu. Kwa wale ambao ni wakazi wa Dar es Salaam, utashuka kituo cha Riverside Ubungo, ulizia hoteli ya Landmark Hotel. Ukifika hapo Landmark Hotel, ulizia ukumbi wa Tanganyika 1. Kumbi ziko nyingi, lakini moja ya ukumbi pale unaitwa Tanganyika 1. Huo ndio ukumbi ambao sisi tupo, ukumbi wa Tanganyika 1, saa 9 kamili mchana. Pale mwishoni nitataja namba za simu.
Kwa yeye ambaye atatamani kufika, atawasiliana na sisi, atapewa maelekezo mazuri namna ya kufika, ili usije ukakosea ukumbi ukaingia kumbi nyingine. Hakuna kiingilio chochote. Narudia tena, hakuna kiingilio. Yesu akasema nao kwa mifano, kwa kadri walivyoweza kusikia. Mstari wa 34.
Wala pasipo mfano hakusema nao.
Wala pasipo mfano, ile siku pasipo mfano hakuzungumza chochote kile, vyote alivizungumza kwa mifano.
Lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha.
Alipokuwa na kusanyiko lote, alikuwa anawaeleza kwa kadri walivyoweza kusikia. Hakuwaambia vitu vyote. Na hapa siwezi nikakwambia vitu vyote, lakini alipokuwa kwa faraga, ndo maana nimekualika Jumapili saa 9 kamili mchana, Landmark Hotel, njoo pale. Kesho tuko pale Ubungo Riverside kwa wale wakazi wa Dar es Salaam. Kuna mambo nitakueleza kwa faraga. Yesu alipokuwa na wote hakuwaeleza mambo yote, ila alipokuwa kwa faraga na wanafunzi wake aliwaeleza yote, yote aliwaeleza. Sasa siku ikaelekea kuisha. Mstari wa 35. Kuanzia hapa ndo nilitaka uone.
Siku ile kulipokuwa jioni,
Ni siku ile ile, ile ile aliyokuwa ananena kwa habari ya mifano. Siku ile ile kulipokuwa jioni sasa.
akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo.
Akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Usisahau haya maneno. Yesu amewaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Nukta.
Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo,
Wakamchukua Yesu vile vile alivyo, wakamchukua katika chombo vile vile alivyo.
na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye.
Kulikuwa na vyombo vingine pia vilikuwepo pale, kulikuwa na boti nyingine zilikuwepo. Wakamchukua Yesu kama alivyo, wakamuingiza kwenye chombo, na boti zingine zilikuwepo. Safari ikaanza.
Ikatokea dhoruba kuu ya upepo,
Katikati ya safari kukatokea dhoruba kuu, dhoruba kuu ya upepo.
mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Usisahau na sentensi hiyo. Kilichokuwa kinapiga chombo ni mawimbi. Oh, mpendwa msikilizaji, naomba usikilize hili neno na kusii katika Roho Mtakatifu. Lisikilize, sio kama vile ulivyowahi kulisikia. Sikiliza mtumishi, sikiliza msikilizaji. Mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji.
Naye mwenyewe alikuwako katika shetri, amelala juu ya mto.
Oh, ndani ya hii boti inayopigwa na mawimbi, Yesu alikuwa ndani ya hii boti. Kwa maneno mengine ya kiroho ni kwamba hii boti ilikuwa imeokoka. Unaweza ukawa boti imeokoka, kwa sababu maana ya mtu kuokoka ni Yesu kuwa ndani yake. Kwa hiyo boti imeokoka na Yesu yuko ndani ya boti, na ndani ya hii boti Yesu amechagua kukaa sehemu inayoitwa shetri, na sio kukaa tu, amelala kwenye eneo linaloitwa shetri. Labda kwa dakika moja tuiangalie maana ya neno shetri kwenye kamusi. Shetri maana yake nini? Hebu tusomee.
Shetri au kwa lugha nyingine tezi ni sehemu ya nyuma ya meli au merikebu ambayo ni pana na ndiyo inatumika kuwekea mizigo na pia ndipo palipotengenezwa vyumba vya kulala watu.
Maana ya shetri kwenye kamusi ni sehemu ya nyuma ambayo ni pana, kwa sababu boti ina sehemu mbili, ina sehemu ya mbele, ina sehemu ya nyuma. Sehemu ya mbele imechongoka, ila sehemu ya nyuma huwa ni pana, na ni sehemu ambayo kwa jina lingine panaitwa tezi. Ni shetri au tezi, ni sehemu ya nyuma ya boti, na hii sehemu huwa inatumika kuwekea mizigo kwenye zile boti za wakati ule wa Yesu. Kwenye boti za wakati huu utaona sehemu ya nyuma kwenye shetri ndo mahali panapofungwa engine au propela inayoendesha chombo. Ukiangalia tafsiri nyingine ya neno shetri utaona ni eneo ambalo pia huwa linatumika kwa ajili ya kuwekea nyavu. Sasa unisikilize mtumishi na unisikilize ndugu mpendwa msikilizaji. Katika boti hii yote namna ilivyo, sehemu ya mbele imechongoka inaitwa omo. Sehemu ya nyuma ambayo ni pana inaitwa shetri au tezi. Majukumu yake makuu ni sehemu panapowekea mizigo, ni sehemu panapokaa nyavu za kuvulia samaki.
Kwenye boti za kisasa ni sehemu panapofungwa engine, na ndiyo sehemu pia paliko na usukani wa kukata kona kwenda kulia au kushoto au kugeuka. Na sehemu hii ndiyo Yesu ameichagua kwenda kukaa. Yote hayo niliyoyazungumza kwa neno moja, moyo wa kibinadamu huwa unabeba mambo hayo, na Yesu tunamuona amechagua kwenda kukaa kwenye moyo wa boti, sehemu ambayo mizigo huwa inakaa, ndio Yesu ameenda kukaa humo. Sehemu ambayo itakuongoza kwenda kulia au kushoto, Yesu amechagua kwenda kukaa huko. Sehemu ambayo nguvu, kama wewe ni mhubiri wa Injili, sehemu ambapo panatokea nguvu kwa ajili ya kwenda kuvuna nafsi. Unaona, neno la Mungu ni wavu. Sehemu ambayo wavu inakaa, Yesu ndo amechagua kwenda kukaa hapo na amelala. Maana huu ni moyo wa boti. Haijalishi mko kule mbele, ila anayeendesha yuko huku nyuma. Ni kitu hicho hicho unapowaona wachungaji wa kondoo. Mchungaji wa kondoo huwa hakai mbele ya kondoo. Mchungaji wa kondoo huwa anakaa nyuma ya kondoo. Kondoo huwa wanaongozwa kutokea nyuma. Oh my God. Hiyo itakuwa habari kwa wakati mwingine. Ngoja tubaki kwenye hii boti. Yesu alikuwepo kwenye shetri amelala. Kuna maswali kadhaa ya kujiuliza hapa, na moja ya mambo ambayo yanatafakarisha sana, katikati ya mawimbi makubwa namna hii, Yesu anawezaje kulala? Maana yake hiki ni kiwango ambacho Mungu huwa anatamani atufikishe watoto wake, ya kwamba tufike mahali ambapo haijalishi nje kuna gharika ya namna gani inayoendelea kwenye maisha yako, katikati ya dhoruba na mawimbi makali yanayokupiga hapo unapopitia, hapo ninapopitia, bado ninaweza kupata nafasi ya utulivu na kulala usingizi. Kuna vitu fulani siwezi kuvisema hapa, ngoja nigusie kidogo ili nikupe kiu ya kufika ibadani. Unapomuona Yesu akiwa Getsemane, Biblia inasema alikuwa anahangaika na akapata nafasi ya kuzungumza na wale watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Akawaeleza jambo gumu sana. Ni gumu kwa sababu ni mtu waliyekuwa wanamtegemea, hawajawahi kumuona akishindwa popote, wala hawajawahi kumuona akiwa na huzuni na kuhangaika namna hii. Ila leo wanamuona ana huzuni na anahangaika. Anawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kwa muda mrefu tumekuwa tukilisoma hilo eneo, kwa sababu wote tunajua wanafunzi wa Yesu hawakuweza kuomba naye, walilala. Sasa kuna upande mmoja wa kuwaona hawa wanafunzi walikuwa wavivu, lakini kuna upande mwingine ambao huwa unasahaulika isipokuwa Roho wa Mungu amekufunulia. Hichi kilichokuwa kinaendelea bustani ya Getsemane ni mawimbi makubwa wanafunzi hawajawahi kukutana nayo, na katikati ya haya mawimbi makubwa wameshakaa na mwalimu wao aitwaye Yesu, ambaye katikati ya mawimbi mazito anaweza kulala, anaweza kutulia. Na Yesu mara kadhaa anarudi, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kuna kitu anakitafuta kama wanafunzi wake wamesha graduate, kuweza kupata utulivu, kuweza kupata usingizi katikati ya dhoruba kuu. Na hatimaye wanafunzi wamepata usingizi katikati ya dhoruba. Katika siku zilizokuwa mbaya kuliko zote, wanafunzi wamefanikiwa kupata rest, kupata utulivu ule ule aliyoupata Yesu akiwa katika boti katikati ya mawimbi na gharika kuu. Hakika wanafunzi wamefaulu kitu fulani. Kuna vitu nitavieleza zaidi hapo Jumapili, kwa sababu yamkini tumekuwa tunaangalia upande mmoja tu ya kwamba hawa walikuwa wavivu, ila kuna upande tunausahau ya kwamba Yesu alikuwa anawafundisha kurelax wakati wa dhoruba, kwa sababu ni wakati ambao ukifanya maamuzi kwa papara utafanya maamuzi bora ambayo utayajutia maisha yako yote ukiwa ndani ya stress. Kama ni kuzungumza, utatoa hotuba bora ambayo utaijutia maisha yako yote. Ndio maana kwa washauri kama wa counseling watakwambia ukiwa na hasira usifanye maamuzi yoyote yanayohusisha kutia sign. Usifanye hayo maamuzi, kwa sababu unaweza ukatia sahihi yako mahali ambapo hasira zikisha kupita, stress zikimalizika, utajutia maisha yako yote. Usiolewe kwa sababu ya pressure, usioe kwa sababu ya pressure, usijenge kwa sababu ya stress. Usifanye maamuzi yoyote yanayohusisha kutia sign ukiwa na stress, ukiwa na pressure. Wanafunzi wa Yesu hakika wamefaulu Getsemane, mtihani wao wa mwisho. Stress kubwa imekuja na wamefaulu, wameweza kupumzika, wameweza kurelax. Ila kabla ya kufikia huko Getsemane, kuna darasa waliwahi kufundishwa, na ndo hili tulilokuwa tunaliangalia leo. Wakiwa ndani ya boti, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye Yesu mwenyewe alikuwapo Katika shetri amelala. Nimeshakwambia maana ya shetri. Ehe.
Wakamwamsha wakamwambia,
Wakamwamsha, wakamwamsha, wakamwambia,
Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?
Ehe.
Akaamka,
Akaamka. Unajua huyu aliyemwamsha, mwandishi mwingine ameandika vizuri, alikuwa ni Petro. Kuna sababu kadhaa, na miongoni mwa sababu kwa nini Yesu pia anaamshwa, Petro kuna namna amegundua haya mawimbi yanakipiga hiki chombo, na hata ikitokea chombo hiki kikazama, sisi tutaweza tukaangamia, ila huyu bwana mkubwa hatazama. Soma hiyo sentensi ya Petro vizuri. Anamwambia bwana mkubwa, si kitu kwako tunaangamia. Maanake huyu anayemwamsha aidha ni Petro au ni mwingine, namna utakavyoiweka wewe, ni mtu mwenye ufahamu ya kwamba tukizama hapa Yesu hatazama, Yesu hataangamia. Si kitu kwako tunaangamia. Yesu akaamka. Fuatilia hii kwa makini nikiwa namaliza. Ehe.
Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Ehe. Amen. Sikiliza mtu wa Mungu uliyekuwa unanifuatilia. Mwanzoni maandiko yanasema mawimbi yakakipiga chombo, sio upepo. Mawimbi yakakipiga chombo, kikaanza kujaa maji, kinataka kuzama. Manake kwa haraka haraka tukitazama, kama wakina Petro walivyokuwa wakitazama, au na sisi tungekuwa ndani ya hiyo boti, tungeona ni mawimbi ndiyo yanayotaka kuzamisha hiki chombo. Mawimbi yanavyopeleka maji na maji yanaingia kwenye chombo. Tungemwambia mtumishi, mimi hapa kemea, ningeanza kukemea mawimbi, ningeanza kukemea maji. Oh my God. Anaamka master wa deliverance, master anayejua kwenda mpaka kwenye chanzo, kwa sababu chanzo kisipoguswa hakuna kufunguliwa, kunakuwa hakuna deliverance, hakuna true deliverance kama source, kama chanzo cha tatizo hakijaguswa. Yesu ameamka kwenye usingizi, na alipoamka mara moja hajahangaika na mawimbi yanayoleta maji kwenye chombo. Mara moja ameamka. Biblia inasema akakemea upepo, kitu ambacho kwenye macho ya damu na nyama usingeweza kudhani kama chenyewe ndo kinaleta athari zote hizi, kwa sababu kwanza upepo hauonekani. Kinachoonekana kwa urahisi ni mawimbi ya maji na maji yanayoingia kwenye chombo. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walikuwa wanahangaika na maji, kuchota maji na kuyatoa nje ya boti. Ila Yesu alipoamka, oh my God, ameenda kwenye chanzo akakemea kitu kisichoonekana, ila hicho kisichoonekana ndicho kilichokuwa kinaleta athari ya mawimbi kuja kwenye biashara za kina Petro, kwenye ndoa za kina Mathayo, kwenye afya za kina Filipo. Oh my God, umetumia muda mrefu sana kukemea huo ugonjwa, chanzo chake ni nini? Umetumia muda mrefu sana kuiondoa hiyo roho ya umaskini, chanzo chake ni nini? Nini kilichofanya umaskini ukakuchagua, hasara zikakuchagua wewe unayenisikiliza? Kwa nini huo ugonjwa katika watu wote umekuchagua wewe? Why? Katika ndoa zote zilizopo, kwa nini hiyo migogoro imechagua ndoa yako? Kwa nini imechagua hizo familia zenu? Kwa sababu tukimleta Yesu, unaweza ukadhani kwamba angekemea migogoro, angekemea huo umaskini. Utashangaa kitu Yesu atakachokikemea. Akaamka, akaukemea upepo na bahari, akaiambia nyamaza, utulie. Ehe.
Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu.
Upepo ukakoma. Saa ile ile upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Ehe.
Akawaambia,
Akawageukia wanafunzi wake. Hajakemea tu upepo na bahari, akawageukia na wanafunzi wake. Ehe.
mbona mmekuwa waoga?
Akawageukia wanafunzi wake, anawaambia mbona mmekuwa waoga? Yesu hajaikemea bahari tu, amegeuka anawakemea na wanafunzi wake. Anawaambia mbona mmekuwa waoga? Ehe.
Hamna imani bado?
Hamna imani bado? Hamna imani bado? Utakubaliana na mimi, haya maneno sio maneno ya kuwabembeleza. Hili ni karipio hili, kwa sababu kwa miaka mingi nimekuwa nikifundishwa Nikipitia kwenye shida nimwamshe Yesu. Na wanafunzi wa Yesu wamefanya kitu hicho hicho kama ambacho wachungaji tumekuwa tukiwaambia watu mara nyingi, wakipitia shida wamuite Yesu, wamuamshe Yesu. Nao Yesu ameamshwa, alafu anawakaripia. Yesu alitaka hawa watu wafanye nini? Kwa sababu na mimi nimekuwa nikifundishwa nikipita kwenye shida nimuite Yesu. Ita mpaka mbingu zisikie. Huyo Yesu aliyesikia ameamka, amefanya hilo jambo, ndio umevuka. Ila angalia kitu kinachofuata baada ya wewe kumuita na kuvuka. Marekebisho kwa hawa wanafunzi ni marekebisho yetu sisi sote. Anaamka anawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado. Aya. Okay. Wacha niishie hapa. Kwamba Yesu alitaka hawa watu wafanye nini? Wacha niishie hapa. Kuna vitu nitavieleza kwenye ibada ya kesho Jumapili, kusanyiko la pamoja, saa 9 kamili. Mungu ametupa muda huu kwa sababu watu wengi wanakuwa tayari wameshatoka makanisani. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua kabisa, ngoja nisikose, nikitoka kanisani nipitie nyumbani, nijiandae, alafu nitoke niende nikale mafundisho ya neno la Mungu. Jumapili ni siku ya Bwana. Ngoja niende na familia yangu, niende na mke wangu, niende na mume wangu, niende na watoto wangu, mimi na nyumba yangu, tukamtumikie Bwana. Njoo tujifunze maandiko matakatifu. Na uzuri wa huduma hii, tunakupa wasaa pia wa kuuliza maswali. Waliokuwepo Jumapili iliyopita nilisema njoo na maswali magumu, njoo na maswali magumu magumu uliokuwa ukijiuliza uliza kuhusiana na ufalme wa Mungu wetu. Kwa neema ya Mungu tutayajibu kwa sehemu. Kama hatujui nitasema sijui, lakini wewe njoo na hayo maswali. Roho Mtakatifu yupo, atatusaidia tujifunze neno lake kwa kiu na kwa ari. Alafu tukimaliza hapo tupate muda mzuri wa maombi, kuomba kulingana na maandiko matakatifu. Ndugu yangu, hapo unapopita sio kwamba ni pagumu, yamkini haujakutana tu na neno sahihi. Njoo saa 9 kamili, ibada inaanza. Eneo kwa wale walioko Dar es Salaam, unashuka kituo cha Riverside Ubungo, Ubungo Riverside. Ukishuka tu pale, ulizia hoteli ya Landmark Hotel. Ukiingia pale, kumbi ziko kadhaa ndani ya hoteli hii. Sisi tupo kwenye ukumbi unaoitwa Tanganyika 1. Kwa maelezo na msaada zaidi, wewe piga namba hizi 07 57 27 42 20, 07 57 27 42 20. Yaani unahitaji kufika pale. Yamkini umesahau nilivyotangaza, unataka kufika pale, wewe tupigie kwa namba hizo. Unahitaji maombi, tupigie kwa namba hizo 07 57 27 42 20. Hakuna kiingilio chochote. Narudia tena, hakuna kiingilio. Wewe njoo kwa Yesu. Nikuombee katika jina la Yesu. Nikuweke wakfu kwa ajili ya kesho, ili Roho Mtakatifu akukumbushe ndani ya moyo wako. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya mbegu uliyoidondosha ya kiu ya kukujua wewe ndani ya moyo wa huyu msikilizaji. Ninakushukuru kwa ajili yake. Asante kwa maana hatapotea, hataangamia, kwa sababu amechagua fungu jema, fungu lililo kuu, kukujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyempeleka. Katika jina la Yesu ninamuweka wakfu, nguvu zako zikamfunike katika jina la Yesu. Malaika zako wakamuongoze, wakamkumbushe kwa habari ya ibada ya kesho. Hakika kesho ni siku yake, kama ulivyosema Bwana, katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo. Hadi Jumamosi ijayo, Muda na wakati kama huu hapa Radio Wapo kuanzia saa 2 kamili usiku. Usikose. Mungu akubariki sana. Shalom.
Thank you so much. Hallelujah. Thank you, Jesus.